Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mwaliko wa mwenyeji wake Rais Felix Tshisekedi. Marais hao wawili watafanya mkutano kadhaa kwa siku mbili wakati wa ziara hiyo ya siku tatu. Mbali na masuala ya uhusiano kati ya mataifa haya yote mawili, Kenya inatafuta mwamko mpya wa kusisimua maendeleo na mashiko ya kiuchumi katika Afrika Mashariki na eneo la Maziwa Makuu. Miongoni mwa ajenda kuu ni mikakati ya kurahisisha usafirishaji mizigo na bidhaa za mafuta kupitia bandari za Kenya na Lamu na kaunti ya Mombasa. Leila Mohamed anafafanua zaidi.
Katika siku ya kwanza rasmi nchini DRC, Rais Kenyatta amekutana na mwenyeji wake Rais Felix Tshisekedi. Wawili hao wanatarajiwa kutia saini mikataba ya kibiashara, huku Kenya ikinadi sera na ubora wake kama mlango wa bahari kwa taifa hilo lisilokuwa na mpaka wa ufuo wa bahari. Zaire ya zamani imekuwa ikitegemea bandari za Mombasa na Dar es Salaam kusafirisha au kuingiza bidhaa kutoka ughaibuni.
For many years, the trade between Kenya and DRC has been insignificant. The reason has been DRC was at war. It was not safe to do business here. But since 2014, we have made an entry into this country. We are looking at export of our coffee, export of our tea, export of our milk.
Kenya na mipango ya kufungua ubalozi mdogo jijini Goma, Kivu Kaskazini, na kumteua balozi wa hitifaki zake jijini Lubumbashi, Kivu Kusini, maeneo ambayo yapo mashariki mwa DRC, ili kurahisisha shughuli za biashara. Maeneo hayo mawili hupokea asilimia 70 ya mauzo ya Kenya nchini DRC ya thamani ya shilingi bilioni 1.8.
Culturally, we interact with each other. And therefore, putting business now into this relationship will make it much better because we already understand each other.
Kenya inanuia kuweka mikataba na nchi kadhaa zinazoweza kutegemea miundo msingi wake wa uchukuzi, hususan mhimili wa bandari mpya ya Lamu inayounganisha Kenya, Sudan Kusini na Ethiopia, pamoja na mfumo wa reli wa SGR inayoelekea Kisumu. Aidha, Kenya inaboresha hadhi ya ngatua ya ndege ya Kisumu kuvutia uwekezaji na usafiri katika nchi jirani na eneo la kati mwa Afrika. Kenya imechukua hatua ya kuimarisha ukuruba muamala na Jamhuri ya DRC, Sudan Kusini, Ethiopia na nchi nyingine jirani kama Rwanda katika kile kinaonekana kama njia ya kuimarisha ushindani na majirani zake Tanzania na Uganda waliotia mkataba wa kujenga bomba kuu la mafuta kati ya Tanga na Uganda. Kabla ya kurejea nchini, Rais anatarajiwa kuhudhuria hafla ya kufunguliwa kwa ofisi za tawi la benki ya Equity Commercial yenye mizizi hapa Kenya jijini Kinshasa. Benki ya Equity ya Kenya ilianza shughuli zake nchini DRC mwaka 2015 na katika muda wa miaka miwili imekuwa benki ya pili kuu nchini humo. Leila Mohamed, NTV.